Ni saa 12:30 saa za Afrika Mashariki, wakati ambapo napata taarifa kuu kutoka hapa ndani ya Lookuptv, ikiwa ni siku ambayo imekuwa na matukio mengi tu. Hebu na tupate vidokezo.
We are already into the festive seasons. We have Christmas coming up and then of course the New Year. And there is expectation that there will be a spike in the increase of substance abuse, and hence the need for the various teams that are convening here today to come up with the measures and the mechanisms of ensuring that we have this under control.
Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC yaonya hospitali zinazoendelea na njama ya kulaghai NHIF mamilioni ya pesa kuwa zitashtakiwa.
Akiwa na nia ya kulaghai, ulipokea pesa kutoka kwa Mohamed Khalid Salim.
Mwanaume mmoja ashtakiwa kwa tuhuma za kuwalaghai wengi mamilioni ya pesa kwa madai atawauzia magari.
Tourism. So I want to take this opportunity to invite all other flights that now Kakamega. We are welcoming all the other commercial flights to land here.
Safari za ndege za moja kwa moja kutoka hapa jijini Nairobi hadi kaunti ya Kakamega zazinduliwa hii leo. Na mtazamaji, hivi sasa habari ambazo zinaingia katika vyombo vyetu vya habari ni kwamba huyu anaitwa gavana wa Meru ambaye ni Mwangaza ameweza kubanduliwa katika kiti chake cha ugavana, akisema kwamba amebanduliwa na zaidi ya wale wawakilishi wadi 67 ambao walikuwepo katika bunge hilo la kaunti ya Meru, ambapo wakati muda mchache uliopita, muda mfupi uliopita, MCA hao waliweza kumbandua gavana wa Meru kutoka kiti chake, lakini itavutia kuona ni kipi hasa kitakachojiri katika bunge la Seneti, ambapo mswada huo basi utaweza kupelekwa na kupendekezwa ili kwamba tuweze kujua ni kipi hasa kitakachojiri. Lakini kwa hivi sasa ni kwamba wawakilishi wadi 67 ambao wameweza kupiga kura za kumbandua gavana huyo wa Meru akiwa ni gavana Kawira Mwangaza amebanduliwa kwa sababu ya kesi ama kwa sababu ya kile kilichowasilishwa katika bunge hilo la kaunti ya Meru, wakidai wawakilishi hao wakidai kwamba ni matumizi mabaya ya ofisi. Tusonge mbele. Mahakama ya Meru imelipa jopo kazi maalum Jaji Aggrey Muchelule nafasi ya kuwachunguza makamishna wanne wa IEBC vilivyo na kufanya uamuzi. Hii ni baada ya Jaji Edward Muriithi wa mahakama ya Meru kuwanyima nafasi wanne hao waliofika mahakamani kupinga uchunguzi wao kwenye jopo kazi la Jaji Muchelule. Kesi hii itasikizwa tarehe 16 mwezi Januari mwaka ujao.
That the petitioner's application and the petition, as well as other applications filed by the parties herein, shall be held in abeyance to await the determination of the inquiry process before the Constitutional Tribunal. 21. The matter shall be mentioned for directions as necessary on the 16th of January 2023, or such earlier date as any party may move the court upon conclusion and decision of the inquiry by the Constitutional Tribunal. And costs will be in the course. The short of it is that we allow the tribunal to proceed with its matter, make a determination. Once that determination is made, if any party is still aggrieved, we come back for mention for directions on the 16th of January or earlier, depending on where the decision is made. And the idea would be that the tribunal does its work, the High Court does its work of constitutional interpretation and enforcement of rights as necessary.
Tukiachana na hayo ni kwamba tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kwa ushirikiano na bima ya afya ya kitaifa NHIF wameanzisha uchunguzi unaomulika hospitali mbalimbali zinazotumia bima za afya za NHIF kinyume cha sheria. Akizungumza mjini Naivasha, mwenyekiti wake Eliud Wabukhala amesema kuwa watakaopatikana watashtakiwa kwa kulaghai bima hiyo, huku mwenyekiti wa NHIF Lewis Nguyai akielezea kuwa wahusika wanatumia fomu gushi ili kulaghai bima hiyo. Hata hivyo, wameweka mikakati mwafaka kukabiliana na swala hilo.
EACC looks at NHIF as our very important partner, and we have promised to continue working with them, helping them see how to inculcate this culture of ethics, of honesty, of trust, among the top leadership, and so that we can help their services get down to every Kenyan. The fraud is happening between a hospital and a citizen who are private citizens. And therefore, our public education awareness is geared towards making the Kenyan know that participating in that is just making health very expensive.
We concluded 100% the biometric registration. So in nowadays, you don't need to even have an NHIF card. When you go to a facility, the first thing they do if you haven't registered as a member of NHIF, yet you contribute as a member of NHIF, is to take your biometrics. And it is taken in all our branches, but it is also taken in the hospital the first time you visit if you've never utilized our service. That has in essence curbed that issue of impersonation, of bringing somebody who's not a member to get the services of NHIF claims. The laws have been enhanced. The board has the powers to shut down those facilities. The management is the ones that you do a lot of enforcement initially, because they go and then they bring the report to the board. And in many cases we suspend those facilities. And that is very clear. It is 3-year suspension. One form of corruption in NHIF is fraud. And we can be able to manage that fraud through improving our IT system.
Kwingineko ni kwamba mwanamume mmoja anayefahamika kama Sylvester Kioko Nzioka amefikishwa katika mahakama ya Shanzu Mombasa kwa tuhuma za kuongoza kikosi cha kuwaibia mamilioni ya pesa wafanyabiashara na watu binafsi, akidai kuwa muuzaji wa magari katika kaunti hiyo ya Mombasa. Edwin John Mukora na mengi zaidi.
Akiwasilishwa mbele ya hakimu Yusuf Shikanda katika mahakama ya Shanzu jijini Mombasa, Sylvester Kioko anatuhumiwa kwa makosa ya kuongoza kikosi kinachowatapeli wafanyabiashara na watu binafsi wanaotaka kuyanunua magari katika kaunti ya Mombasa. Mnamo tarehe 8 mwezi wa Septemba, Kioko anashtakiwa kumlaghai Bwana Mohamed Salim takriban shilingi milioni 3.6 akidai kumuuzia magari mawili na baadaye kutoweka baada ya kulipwa fedha hizo.
Wewe ukiwa na wengine ambao hawako mbele ya mahakama, ukiwa na nia ya kulaghai, ulipokea pesa kutoka kwa Mohamed Khalid Salim, pesa shilingi milioni 1.6, milioni 3.6, sorry, kwa kujifanya kwamba ungeweza kumuuzia gari mbili aina ya Toyota Land Cruiser TX na Range Rover Sport, jambo ambalo ulijua ni la uongo. Maelezo ni ya kweli ama si kweli?
Mahakama imeamuru kesi hiyo kusikilizwa tarehe 17 Januari mwaka ujao na kumwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 2 au pesa taslim shilingi milioni 1. Edwin John Mukora, Look Up TV.
Tukiachana na hayo ni kwamba kesi mpya dhidi ya kampuni inayomiliki Facebook na Instagram Meta imewasilishwa katika mahakama leo. Kesi hiyo inalenga kufanyiwa mabadiliko muhimu katika mtandao wa kijamii wa Facebook ili kukomesha kuenea kwa habari, matamshi na maandishi yanayoendeleza vita katika jamii mbalimbali. Hii ni baada ya Meta kusemekana kuwa imechangia vita na mauaji ya takribani ya watu 500,000 Ethiopia na kuumizwa kwa watu mamilioni 500 Afrika Mashariki na Afrika Kusini kwa muda sasa.
Right. Clients have This morning filed a constitutional petition before the Kenyan court, and their case is quite complex but very necessary. Why is Facebook benefiting from the posting of hateful content? The case my clients have made is that not only do Facebook allow such content to be on the platform, they prioritize it and they make money from such content. Abraham reported those posts. They were queued to somebody in Nairobi to make the decision on whether or not the posts were to be taken down. Why did it take over a month to take down a post that calls for the murder of somebody? Why was the post left up for over a year? Something is wrong with the way Facebook moderates content, and the case my clients have made is that there is lack of investment in content moderation, especially for African countries. When you compare to other regions, we are getting the second-rate treatment. We are asking for real change to the way the Facebook algorithm is designed. You can make money as a social media platform without prioritizing hateful speech. You can make money while protecting the people who have entrusted this service, this public good. They have onboarded this platform to have conversations with their friends. You have promised to bring together communities, but in real sense, what we are seeing is dehumanizing people, destruction of communities, vilification of people. All right.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba katibu mkuu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omolo pamoja na Inspector Jenerali wa Polisi Japhet Koome wameandaa mkutano na washikadau mbalimbali kujadili mbinu za kukabili ongezeko la matumizi ya pombe haramu na mihadarati msimu huu wa sherehe za Krismasi. Wamiliki wa sehemu za burudani watahitajika kuwa na kibali na leseni ya kuhakikisha wanazingatia sheria zinazoongoza matumizi na usambazaji wa vileo, kudhibiti ulanguzi wa pombe haramu na matumizi ya mihadarati. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina na mwanahabari wetu Henry Tende.
Taifa linapojiandaa kwa msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, hofu ya kuongezeka kwa matumizi ya vileo hasa pombe haramu na mihadarati imetawala kikao cha washikadau kilichowaleta pamoja Inspekta Mkuu wa Polisi Japhet Koome, katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omolo, mwenyekiti wa mamlaka ya kudhibiti uraibu wa pombe na dawa za kulevya Victor Okioma na viongozi wengine. Kikao cha leo kikijadili mbinu za kukaza kamba katika vita dhidi ya ongezeko hilo.
We are already into the festive seasons. We have Christmas coming up and then of course the New Year. And there is expectation that there will be a spike in the increase of substance abuse, and hence the need for the various teams that are convening here today to come up with the measures and the mechanisms of ensuring that we have this under control.
Ili kukabiliana vilivyo na ongezeko hilo, sehemu za kuuza vileo zinahitajika kuwa na leseni zitakazohakikisha biashara hiyo inaendeshwa kwa mujibu wa sheria zilizowekwa kama njia ya kuwanasa wanaoendesha ulanguzi wa pombe haramu.
This includes issues around compliance, so that if we have facilities that operate as spaces for selling the alcohol, they are properly licensed, the measures on quality control are in place, that whatever alcohol that is being sold, whatever drugs, whether it's tobacco, meet the requirements of the law.
Mbali na pombe haramu, serikali inapania kuendeleza vita vikali dhidi ya dawa za kulevya msimu huu wa Krismasi. Mwenyekiti wa mamlaka ya kudhibiti uraibu wa pombe na dawa za kulevya nchini NACADA, Victor Okioma, akitaja mpaka wa Kenya na taifa jirani la Uhabeshi kama eneo linalotumiwa kulangua dawa hizo nchini.
One of our major concern currently is the influx of cannabis from Shashamane in Ethiopia through Moyale, Wajir, Isiolo, and Nairobi, Mombasa. It's a big challenge, and we have had a number of meetings with the security teams in that region, trying to map out the routes that they are using to do trafficking. And we have, I must say, we have seen a lot of progress in terms of curtailing the influx.
Serikali aidha imewahakikishia Wakenya kuwa usalama utisti msimu huu wa Krismasi.
You have our assurance as a As the officers of government to work closely with the public to ensure that Kenyans are secure.
That our country is calm, it is secure, and is safety.
Hizi zitakuwa sherehe za kwanza chini ya uongozi wa serikali mpya ya Rais William Ruto. Henry Tende, Look Up TV.
Namna kwa taarifa hiyo ya Henry Tende tunachukua mapumziko, tunarudi. Usiende mbali, maana kuna mengi tu ambayo tumekuandalia katika siku ya leo.
A very small percentage of people can protect what the future holds. Mahiga Homes has a track record that speaks for itself. With 5.95 million, you can get a 3-bedroom flat roof bungalow at Golden Park, Juja. We've handed over 9 estates and the 10th handover is coming soon. Your dream home is just a step away.
Huwezi enda nayo huko ndani, unaacha hapo kwa luggage ndio uingie.
Niwache kwa luggage namna gani na nataka kutumia huko ndani? Nimekuja na hii na hii. Gani ndio inatumika? Hii bucket ama hii kuchota kuchota? Kwani serious? Bwana, wacheni mchezo bwana. Nini nyinyi?
Karibu customer. Hizi bidhaa unaziacha pale kwenye luggage ndiposa ufanye shopping kwa supermarket yetu. Chota kuchota ni kufanya shopping pekee.
Hey, ni kufanya shopping.
Raundi hii chota kuchota mapema na Hetia Supermarket ndio best. Kwa mara nyingine tena, Hetia Supermarket inakuletea chota kuchota na Hetia Supermarket. Kushiriki shindano la chota kuchota ni rahisi. Ingia tu Hetia Supermarket iliyo karibu nawe Kitale, Bungoma, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Busia, Naivasha, Limuru, Nairobi, Thika, Nyeri, Meru, Chuka na Maua. Nunua bidhaa ya shilingi 600 na zaidi na utapewa raffle ticket. Jaza vizuri na utumbukize kwa sanduku iliyo mlangoni. Utakuwa umeingia kwa draw ya kujishindia zawadi kama gari 7 aina ya Daihatsu Mira, pikipiki 21 aina ya TVS, 130,000 school fees, TVS, microwaves, shopping vouchers na vingine vingi.
Bas, ni huku. Saidia mimi.
Chota Kuchota imethaminiwa na Iwe Bacon, Savannah Juice Fruit Vile, My Choice Hand Wash, Zesta Choco Primo, Ketepa, Blue Band, Armcom, Oven Fresh Bread, Nivea, Silent Night Mattresses, Coca-Cola pamoja na Hisense. Shindano hili limeidhinishwa na BCLB permit number 002816. Sheria na masharti kutumika.
Chota Kuchota na Hetia Supermarket, na hii motokaa gari smart kabisa inaweza kuwa yako. Unangoja nini? Ingia, fanya shopping yako Hetia Supermarket, uchote kuchote na hii gari, hii motokaa inaweza kuwa yako. Mtu anaweza pesa kwa boot.
Hetia Supermarket, a world of choice.
Buy yourself a Machiga Stabilized Soil Block Press Machine from Machiga Appropriate Technologies and make your construction project quicker, simple, efficient and affordable to construct your house, school, water tanks and toilet. Machiga also manufactures pavers and concrete block machines. Machiga machines are ideal for youth job creation and community empowerment. Plus, we will offer you free training. Find us at Namuwongo Road, 8th Street, Industrial Area. Machiga, affordable, eco-friendly.
Na mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya matangazo haya kirusha moja kwa moja kutoka hapa ndani ya Look Up TV, kitu ambacho kinatangaza matangazo haya moja kwa moja kutoka jijini Nairobi katika makazi ya kifahari ya Lavington. Gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi ameendelea kujitetea dhidi ya kesi inayomkumba ama inayokumba ushindi wake kwenye uchaguzi uliopita. Akifika mahakamani mbele ya Jaji George Dulu, ajenti mkuu wa gavana huyo Yaye Adaiye ametofautiana na upande wa mashtaka akisema kuwa ushahidi ama ushindi wa gavana Abdullahi ulikuwa wa haki. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Diameter. Yes? So, your statement here.
Polling station and the polling area are within.
No. Yes or no? Yes or no? Is the inside the polling station the same as the polling station area?
But the polling station is within the polling area.
There's a line.
That we like Your lawyer will help you explain.
Oh, what you are getting, No.
Now to you, just tell me, is inside the polling station?
But the inside the polling station is within the
polling station area.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amesisitiza juhudi za serikali za kuimarisha uchukuzi wa anga katika kaunti zote ili kuwezesha nafasi za biashara na utalii nchini. Rigathi amesema haya alipokuwa akizindua ndege ya kwanza ya kibiashara ya kampuni ya Skyward kutoka jijini Nairobi hadi kaunti ya Kakamega, akiahidi kuziunga mkono nafasi hizo za ajira kwa vijana. Hebu na tupate taarifa hiyo.
What is happening today and what will follow shortly is a clear indication that air transport is no longer a luxury for the chosen few. Air transport in this country is now a necessity to ease the cost of doing business, to ease travel, to make it convenient for people. And I have just looked at the rates to Kakamega and I was just doing quick mathematics. It is actually cheaper, monetary wise, to fly to Kakamega and back than to drive, without now costing the time that you save, more than 12 hours to and fro. So this is very good, and I want to urge the people of Western Kenya to make use of this facility, to make sure that this airline grows, so that we don't just have one daily flight, we have many flights, because there are many opportunities in Western Kenya.
In this ministry, our responsibility is to assist you and the President to make sure that we are facilitating movement of goods and services. And it gives me great pleasure to see that there are airlines like Skyward who are thinking ahead by making sure that they establish new routes. Your Excellency, we have plans to ensure that the infrastructure across the country, as you instructed with the President recently in the cabinet, that we must make sure that as many airstrips as possible are developed across the country to make sure that we ease the movement of our people and make sure that we support our economic sector. The transport sector is a supportive sector, supports the other sectors of the economy by making sure that movement is faster, time taken is shorter, the cost of transport is reduced, and we save more time.
Tukisonga mbele ni kwamba katika spoti ni kwamba kocha mkuu wa timu ya raga ya kinadada Lioness Dennis Mwanja ametuzwa kama kocha bora wa mwezi Disemba kwenye tuzo za kila za shirika la wanahabari wa spoti.